Zungumza Issa na roho mbaya, Issa kupendi.
Kweli ana roho mbaya. Kweli ana roho mbaya. Mimi ndo nilomfanya ajaze uwanja wa Mabati.
Lakini ndo bosi wako.
Sina bosi. Yule ni mtu mhangaikaji tu kama wengine, mfanya biashara. Bosi ni Mwenyezi Mungu. Mungu ndo anajua utalipa lini.
Issa sio bosi wako.
Sie bosi, mfanya biashara tu. Tuko kwenye biashara.
Lakini upo kwake hapa.
Hajai kunilipa mshahara, kwa hiyo siwezi kumuita bosi.
Upo kwake hapa.
Sie kwake hapa, ile eneo la CCM tumechanga. Labda wanataka uyajue.
Kutoka China hadi Bongo tupo kwenye sehemu ya biashara ya Dotto Magari. Nadhani hivi karibuni tuliona Dotto alitupostia mwanzo wa safari yake kutokea jijini Dar es Salaam kwenda hadi nchi za watu China, ambako sijui Dotto alienda kwa ajili ya kibiashara. Dotto sijui ulikuwa umeenda kurefresh mind na nini?
Siwezi kufresh mind, mimi bado mfukara. Si unajua sisi mafukara wa Zalamu. Mimi mfanya biashara bwana. Ka fresh mind ya nini bwana? Mimi mfanya biashara bwana. He.
Ulikuwa umeenda kutafuta nini?
Biashara yangu, kampuni yangu kubwa JNM Cargo. Nimeenda kufanya matangazo ya JNM Cargo, usafirishaji wa meli wa maji. Mimi siwezi kufresh mind kama watu fudenke bwana. Wanaopelekwa wanalipiwa mavyumba mazuri, wanavaa mataulo. Mimi oya, mimi kazi kazi, mimi vita vitani. Si unajua mimi Mzalamu maisha yanotokea. Nimekimbizana sana mpaka nafikia hivi. Kwanza maisha mimi naona bahati mbaya. Labda nikwambieni nyie vichogo, mimi maisha naona bahati mbaya kwa level nilotokea. Kwa hiyo ninalolifanya mniache. Kwanza wengi nimerudi mshamba, ndio mshamba tayari. Si unaona? Mshamba niko kwenye maisha yangu. Kwa hiyo maisha ninayofanya mimi nyewe angalieni. Na watu roho zinawauma sana. Si unajua kila mtu anakuambia bado miezi miwili, bado wiki mbili, mwaka kesho umalizi. Ah, dunia hii.
Hivi Dotto, ina maana kwenye maisha yako kuwahi kabisa kuwa unategemea kupanda ndege?
Nitegemee vipi kwa mimi mshamba? Mimi sijasoma. Mimi ni kwa mtoto wa mtaani mtukutu. Nategemea vipi kupanda ndege? Wakati time wote nilikuwa naenda kwa Alwa. Si unanielewa? Kwa hiyo mimi maisha mimi naona bahati mbaya, jamani niacheni ninachokifanya. Kila mtu afanye mipango yake. Ukiona nakuchukiza wewe usilike, pita tu. Na ukipita ndo shaangalia. Kwa hiyo inakuchoma. Hivyo.
Dotto, watu walipenda sana maisha yako kipindi uko China. Unakutana na Wachina, unawazingua. Kuna Mchina ambaye ulimchukulia begi akawa anaona vipi? Mbona kama kibaka hivi?
Hiyo unasema wewe bwana, kwanza usije kunichafua. Nitakupiga sasa hivi. Mjomba unamuona baba mdogo Manara, unamuona ukichogo, ananichokoza tena. Mimi niko kwenye slow motion yangu kutangaza matangazo ya JNM Cargo, yule mchina wangu katoka shule. Sawa, na anaipenda JNM Cargo. Ndio akanashangaa huyu mtu vipi? Nikamwambia bwana ndio mimi unaona kwenye mitandao.
Basi Wafukudenko walikuwa wanasema Dotto anataka kumuibia Mchina.
Nenda bwana, hiyo unaongea wewe bwana, nenda huko kichogo kibaya. Eh bwana kashanchefua huyu.
Lakini vipi Dotto?
Sitaki ushanchefua.
Lakini Dotto vipi?
Sitaki ushanchefua. Sitaki wewe umetumwa na wale wale maadui. Nenda huko, mimi uniwezi. Mimi mtoto wa Kizimkazi, afu mimi Mzalamu, afu mimi mtukutu OG. Yaani mimi maisha yote nishapita. Na ndio maana mimi watu wanakuwa wananiwekea kikorosho. Kwa sababu walitegemea mimi saizi niko kwa Alwa. Tuna hapa ipo. Alipangwa na Mungu hawezi kulipangua.
Leo
Wewe sie Mungu. Wewe sie Mungu. Mbona yangu mnanuna? Au wengine vipi mnafurahia? Wao kwani kina nani? Mtakubali tu. Si unajua mimi mzawa na ardhi yangu hapa. Nyie wakuja. Nyie wakuja.
juzi bwana Haji alikuwa anakusifia sana upambanaji wako, the way jinsi ambavyo Dotto ana fight. Akasema in 2 years anakuona mbali sana.
Nashukuru brother anavyonipa ndoto za mbele. Watu wengi wananipa ndoto za mbele. Yaani majungu yanavyozidi na ubaya na mimi ndo nazidi kusonga mbele. Brother anajua maisha yangu Haji Manara nikotokea. Haji mtoto wa Saigoni Kariakoo. Kwa hiyo anajua Dotto Magari nani. Ndio maana brother anapambana sana na mimi. Kila watu wa fitina, wenye majungu, wenye viskolokwinyo, wenye sijui nini maneno, yani anapambana nao sana. Nyie mwacheni huyo. Kama Edo Kumwembe kakaangu. Anajua nikotokea ndo kama Haji. Edo Kumwembe na Haji Kitwichi wanajua Dotto Magari katokea wapi. Maisha yao wanajua hivi, enzi za leaders hivyo. Ndio maana brother anasema Dotto atazidi kwenda mbali. Na lisemalo lipo, kama alipo laja. Na hapa ipo. Hii familia tena kule. Niguse uone. 2025 Mama Samia mitano tena. We nuna, mama ndo kila kitu. Sisi tunaamka kwa sababu ya mama. Bila mama ungevaa hivi. Bila mama saizi ungeniangalia kwenye mitandao. Ungeniangalia kwenye mitandao bila mama wewe. Mama ndo kila kitu. Mama ndo alokuzaa, mama ndo alokuumba, mama kakuonyesha mjomba, shangazi. Mama Samia, sema mwenyewe hapo nitakupiga kibao kwenye kamera. Mama Samia mitano tena. Itikia. Itikia nakwambia. Mama Samia mitano tena. Huyo mwanga huyo. Mama ndo kila kitu.
Juzi ulikuwa na bendera ya Tanzania Dotto.
Hey, China kote kule tuna chama chetu cha Mapinduzi cha CCM. Na watu kila siku wanaweka vikao vya CCM China kule.
Ndio ujue mama kila kitu, mama yuko nchi zote. Mama anakubalika. Ona Wachina nilivyokuwa nawapambia. Mama Samia 2020, Wachina paka Kiswahili wanajua. Paka Kiswahili Wachina wanajua wanavyompenda mama. Jamani.
Ukatuahidi pia utakuja na gari tano sijui
Ziko majini zinakuja, ziko majini, ziko majini. Sawa, maisha hayana mwenyewe na mtaona mtazidi kununa, ziko majini. Ziko majini.
gari tano aina gani sasa?
Sizitaji, wataziona. Si nyie mnajua kusoma, mimi kusoma sijui. Mimi nimeenda kugusa hili na hili nataka. Nyie wasomi sasa ndio mtaje majina hayo.
Ukuangalia hata bei Dotto.
Wala mimi siangaliage. Sisi wasiosoma tunaga kubagendi. Wasomi ndio mnabagendi. Hata mkenda sheli tio mnalipa namba sheli. Lipa namba yenyewe basi mafuta 12,000. Yaani akapaki tu pale na kurudia nyumbani jioni. Nyie knowledge yenu mlisomea nini? Acheni bwana, msipakazie elimu.
Sawa.
Elimu ni nzuri, elimu ni ufunguo wa maisha. Hata kwa nyinyi mnaifanya elimu inaonekana ina kona kona. Wewe msomi unaoniangalia, hebu nyosha elimu bwana, watu tuipende na sisi wa nyuma huku. Sisi tunataka sana tuijue elimu. Oya, ukifa uozi. Jamani, kama mnavyoona Dotto Magari niko live kwenye mji wangu. Noa zangu hizi, zile noa nilikuwa nakwambieni hizi hapa zinaoshwa.
So umesema zingine ziko kwenye maji?
Na zingine ziko kwenye maji, zingine ziko nyumbani kwangu. Hizi hapa milioni 23 23, maongezi hapo. Hii imepigwa limu na Diki Sound kutoka Ilemba, ile kule bado. Zote Jesus namba. Zote milioni 23 23, maongezi hapo. Noa zangu hizi, Noa new model, Noa shape, new shape. Hizi hapa riziki mwanzo wa chuki zinazoleta maneno kwa Issa. Hizi hapa. Lazima niseme mimi nimepambana. Sawa, Issa wewe sie Mungu, angalia, acha. Wewe magari yote yako, mbona si hatununi Issa? Yote yako haya. Tunajua umeyapata wapi? Mimi gari zangu sita leo inakutoka. Mimi ndio nimefanya dunia ikuangalie Issa, acha mambo yako.
Sawa pia Dotto, subiri Dotto.
Nani ache na hasira na maisha. Gari zangu hizi jamani wateja milioni 23. Maongezi hapo, lete na vunja vunja na gari yoyote. Ina limu sports, ina winga, zina full tank. Ziko nne hizi. Hizi hapa gari zangu Dotto Magari, nisiojua kusoma. Kila mtu na maisha yake. Mwingine anajenga, mwingine ananunua kiwanja, mwingine ananunua majini, mwingine anapanda miti, sawa, mwingine anaenda kusoma, sawa, mwingine lake anatembea na mfukoni. Kwa hiyo kila mtu na kamari yake, kila mtu anapocheza pati yake.
Sawa Dotto, pia wakati uko China ulijirekodi video ukiwa unamzungumzia Issa. Ni video ambayo kwanza imesambaa sana. Watu wanajaribu kuiweka kwamba wewe na Issa mna tofauti. Ulikuwa unazungumza Issa na roho mbaya, Issa hakupendi.
Kweli ana roho mbaya, kweli ana roho mbaya. Mimi ndio nilomfanya ajaze uwanja wa Mabati.
Lakini ndo bosi wako.
Sina bosi. Yule ni mtu mhangaikaji tu kama wengine, mfanyabiashara. Bosi ni Mwenyezi Mungu. Mungu ndo anajua utalipa lini.
Issa sio bosi wako.
Sie bosi, mfanyabiashara tu. Tuko kwenye biashara.
Lakini upo kwake hapa.
Hajai kunilipa mshahara, kwa hiyo siwezi kumuita bosi.
Upo kwake hapa.
Sie kwake hapa, ile eneo la CCM tumechanga. Labda wanataka uyajue. Ile eneo la serikali, hana uwanja, uwanja wake huko Tegeta, kwenye viwanja vyake vya kupima vya wizi hivyo.
Kwani Issa akakufanyia nini?
Utajua mwenyewe, niache bwana, mimi nina hasira na maisha. Mimi nishapambana sana. Mimi nishasafa sana, nishapigwa na soko zima la Kariakoo. Sawa, nishacheza sana manati. Acha. Acha. Kwa hiyo ninapofikia hivi nimelizika. Mpaka jeshi la polisi likipita kati na mimi naenda mbele. Kwa hiyo niache, nimempokea Mwenyezi Mungu kwa mikono yote. Nilikuwa sipokeleki. Acha bwana, usirudie ukanichoma kichomi. Kwa hiyo mimi ninapokuwa na riziki zangu hivi, mimi kuna watu wananiangalia nyuma. Kuna watu wananiangalia nyuma. Nyie mnaoniona mimi napiga kelele sina akili. Kuna watu wenye akili hawalali bila mimi, hawaendi shule bila mimi. Ndio maisha yalivyo. Maisha kama gololi. Unamwona mtu anakota makopo lakini akirudi kuna mtu anampokea, anachukua ile hela yake ya makopo, anasema asante baba, kesho uamke tena na afya njema. Kwa hiyo kumbuka hilo neno. Yule mwokota makopo unamuona unatupa kopo hivi barabarani, kuna mtu akirudi jioni anampokea kiroba chake kakikunja. Baba iko wapi? Hii hapa 22,000. Asante baba, kesho uamke mapema. Kwa hiyo uzingatie hilo neno kwenye mzunguko wa maisha. Kwa hiyo mimi mtu anataka kunirudisha nyuma namuona adui, hata kama tulikuwa naye kwenye ubia. Mimi nimepambana sana. Hajawahi kunipa gari lake wala kuniongezea hela. Kwa makelele yote ninamuingizia hela kwenye maisha yake mpaka anajenga nyumba hizo. Kila siku anauza jenga uza nyumba za miezi 6 kama mjusi. Ah.
Kwani issue Dotto iko serious?
Iko serious kweli. Mimi siwezi kuongea uongo, mimi napambana ili aelewe, tuheshimiane kwenye maisha. Ukiuza magari, gari la milioni 20 anakupa milioni, akishaingiza hela kwenye akaunti anakupa 200,000. Lakini tunauchuna kwa sababu sio pambanaji, hatujui nani mbele wala nyuma. Kwa hiyo mambo yakisema sana, wewe bwana, ngoja nikwambie kwenye maisha, labda unaanza naye umalizani naye au umalizi naye dunia, inakuwa kila mtu na maisha yake. Lakini anachotaka yeye sasa akitaka kuzidi kitatokea.
Lakini juzi Issa yeye alizungumza akasema mlikuwa mnatafuta trending.
Anazungumza amemchoma. Siwezi kutafuta trend mimi. Trend ya nini umri huu mimi? Trend sinaendesha hata magari yangu nauza machungwa. Trend inanitosha. Ndio maana mimi time yote mtu ataniangusha kwenye maisha, nachukua noa zangu najaza machungwa madafu nauza, najaza maembe. Na jina kama kawaida watu watanunua maembe ya Dotto Magari yale. Kwanza watu ndo watanijalia maembe yangu yataisha. Alikuwa msanii sasa hivi anauza maembe watu watanunua. Sio umenielewa? Kwa sababu mimi sifeki maisha.
Lakini Dotto myamalize.
Alafu mimi sina ndoto na ya maisha kama watu fudenke. Sawa.
Muyamalize Dotto.
Oya, Mimi kwangu naona yashaisha, nimeongea ili aelewe. Mimi kwangu yashaisha. Sio niko ofisini hapa napambana. Kwa hiyo mtu akija kuulizia gari langu nitamtajia, akiulizia lake nitamtajia. Sawa, ndio maisha yalivyo. Ili tu pesa tusikimbize.
Lakini Issa anasema mlikuwa mnategemeana, winning winning situation. Sio kwamba wewe
Oya, wewe mdogo wangu sana. Mimi nina miaka 43, sawa? Kwa hiyo usinione labda nabweka ukaona vipi, usinibwekeshe sana. Manara TV naipenda, mdogo wangu nakupenda, brother Manara nampenda. Tumemaliza interview yako, toa mic yako, nitakupiga cutting. China nimekaa kwa ajinga kama nyinyi.
wewe Dotto bwana,
Acha ninge. Oya.
Dotto subiri.
Acha maneno basi, niko kwenye interview. Mimi si ndo nipo, nitakuja. Wewe leo ndo unazika kukosa hela. Ulipokuwa na hela ulikuwa unajua misiba ya chuma, njoo. Leo ndo unazika watu kwa sababu una hela. Sasa kwa nini msiba unautaja sasa hivi wa kesho? Acha kuona msiba naye kama riziki. Ah, njoo chukue mchango hapa. Hujafiwa wewe, mchango hapa. Mchango wa msiba, nenda. Nenda, nauli.
Dotto Magari.
Utoe hiyo na usitoe, fanya nauli yako. Sawa. Nimempa. Nani anachangisha?
Huyu hapa, huyu hapa.
Ah. Eh bana, kwani ndio unachangisha mchango wa msiba? Ah, weka Dotto Magari. Maki mchaga ananisumbua, niko kwenye interview, mchango.
Shingapi andike?
10,000 andike.
10,000.
Ah, mchango lazimishwi sasa.
10,000.
Naye shika nauli. Haya, nenda huyu mwacha andike.
Dotto.
Haya wewe nenda. Nenda, nenda, Wachaga na wapenda, ndio maana nimekupa 10 hiyo. Nakuja. Eh bana, andika bwana mkongwe. Sawa dogo zangu. Mungu akufisisheni, akusimamieni, akupeni wepesi. Na wewe chukua nauli hiyo. Sawa.
Dotto unagaa sana hela siku hizi.
Eh. Ndio dunia ilivyo. Nyenye nyingi, mwenye milioni 100, mwenye gorofa, mwenye kula milioni 200 kwenye kamari yako.
Dotto unagaa sana hela.
Sawa, sisi hapa watoto wa mama Kizimkazi, riziki mafungu 7 yote unampa tu. Sisi hatuna ndoto kama zenu mpaka mnaenda kwa waganga.
Dotto una roho nzuri.
Oya, sisi hatuna ndoto mpaka za kwenda kwa waganga kama zao. Umemaliza kosha gari, njoo wewe. Umemaliza kosha gari, shika. Osha gari.
Dotto.
Maokoto.
Bado sisi hatujaokota Dotto.
Na wewe unaniangalia uko wapi? Njoo, panda basi uje. Oya, niambie mdogo wangu Tamimu. Njoo Tamimu, una njaa wewe. Mweusi kalami, shika. Nenda.
Ah, Dotto.
Na nyie mlokuwepo dola hizi, njoo. Toka kwenye simu, penya hapo. Penya kwenye simu uje.
Sasa Dotto bado sisi hatujanawa.
Penya kwenye simu uje na wewe unaniangalia kichogo mnafiki. Penya kwenye simu uje, hii hapa. Ukiweza kupenya kwenye simu njoo chukue hii hapa. Marekani hii, njoo.
Dotto tunawishe basi.
Alafu ndio ujue si hatuna ndoto. Si tunatoa kama tumeandikiwa kukosa tutakosa tu. Kwa sababu ya maisha alikuwa wewe toka na wewe. Dalali vipi babu? Kofia kama mwendo kasi, dereva mwendo kasi. Mshamba unakaa kwenu, cheki ulivyonenepa, Mchaga bado mdogo miaka 10 yule. Njoeni wanafiki hii hapa. Na nyie. Si tunatoa, si hatujaandikiwa kupata. Sawa, endeleeni na maneno yenu. Si tutapata mbinguni. Shika hii hapa. Njoo chukue, nishagaa sana. Mlete hata ndugu yako aje mwenye shida. Sisemi vibaya kwa sababu mnazidi kuleta maneno yenu ya kikorosho na kuonyesheni sasa riziki mafungu 7. Na mimi napata. Na mimi napata. Manara TV naipenda sana. Brother yangu Manara, Mungu atakujalia utakuwa na maisha marefu na utakuwa na vitu vingi vya faida vya kuwafanya watu, kuwapa ajira. Sawa, endelea kufungua makampuni, kila kitu wape vijana ajira.
Tunakualika pia kwenye kipindi cha Manara ambacho kinaluka nyumbani kwake.
Sasa hicho ndicho cha kufika mimi kwa sababu cha kakaangu. Mtaniita siku itotimia. Vipi wewe? Upo mdogo wangu? Nenda urudi. Sawa, hicho ndo kipindi cha kunifaa mimi cha kakaangu, nitakuja.
Manara.
Sema nina safari ya Mwanza kwenye nini wanaita ile Miss Mwanza. Nina safari ya Mwanza kesho kutwa, Miss Mwanza kwa Malaa International. Nitakuwepo kule mgeni mwaliko.
Sasa Dotto umerudi kutoka China hata zawadi kwa Bugatti.
Ngoja nikwambie. Ndio ya mambo hayatakiwi. Sawa, kwenye maisha mambo hayatakiwi. Sawa. Eti umeenda China kila mtu zawadi zawadi, utaonekana una feki maisha. Hivyo vitu vya China hapa vipo. Na mimi ni influencer mkubwa. Mimi hata ninavyoendaga na begi ni nguo za kampuni JNM Cargo. Zile pale ni nguo za JNM Cargo. Sipendage hata kwenda na begi wala nguo. Kwa sababu mimi ni influencer, nguo ziko kule kule. Au eti mtu ananiambia tu huko China umerudi na nini? Mbona vitu hapa vipo kwa mama Kizimkazi na vinanunulika? Ina maana utakuwa ushamba una feki maisha. Eti mtu akutana nenda China na mabegi yao kama arudi. Jamani mbadilike na nyinyi mnabeba mabegi mengi. Kule rudi na bidhaa za biashara tu. Pakiza mzigo kwenye container JNM Cargo, zingine njoo nazo kwenye ndege, begi lako moja tu. La perfume nini si mtu utakuta eti mabegi nini nguo kama urudi. Mimi sifanyagi hivyo. Kwa hiyo mimi mtu anaponiambia zawadi ananikosea. Hapa yenyewe zawadi ipo. Yaani hata nikikuona nikikusalimia zawadi tosha. Tumepewa afya. Familia Mama Kizimkazi na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia 2025 mitano tena. Mama, hizi zote kula zako. Madalali yote, si yote, madalali wa dunia nzima. Rais wangu Samia ni kula zako 2025. Naongea mimi influencer. Nampenda rais wangu.
Dotto.
Nampenda rais wangu wa Jamhuri ya Muungano. Mama ndo kila kitu. Mama
Kuna watu wanamchokoza Dotto.
hawawezi.
Kwa sababu mama ni mkimya.
Hawawezi. Mama ndo kila kitu. Kwanza usongee vitu hivyo vya Jamhuri. Mimi nampenda rais wangu, tumpe tena 2025 mitano tena. Sawa, basi maisha yaendelee. 2025 Mama Samia mitano tena.
Umemsamehe Dotto? Umemsamehe Issa?
Bwana, mimi sina ugomvi na mtu. Mimi namuelewesha mtu tu kuhusu maisha yako hivi.
Umri huu mimi siwezi kugombana na mtu. Mimi natafuta pesa kwa kila njia aina mbili, familia yangu ile, ndugu zangu wanifurahie, waone kweli asopokeleka leo anatusaidia. Hivyo ndo wale walivyosema. Wewe ukiwa na milioni 200 yako, ukiwa si una magorofa yako, sijui ukiwa na nani mwenye jina dunia hii yako. Mimi namshukuru mtukufu wangu Rais na Mwenyezi Mungu basi. Wa kwanza Mungu, wa pili Rais. Namshukuru basi. Wa tatu jeshi la polisi basi. Ndio zipo zi hapa nauza mwenye sasa hivi.
Gari zako ulizoziacha umekuta zimeuzwa?
Milioni 23 23, jamani gari hizi hapa zinaoshwa, ni ushepu, zina full tanki na maongezi hapo. Na vunja vunja na gari yote mpya lete. Chassis namba ziko 4, mbili nimeziweka nyumbani kwangu. Kwenye kibanda changu nilichopanga. Mimi nimenyooka, nina kibanda nilichopanga.
Una magorofa kama wafuko.
Sawa. Usinigombanishe na watu. Mimi nina kibanda changu nilichopanga. Mimi Mzalamu haitakiwi, miko kwetu. Na ndio maana unaona mpaka sasa hivi niko hivi. Kwa ukweli wangu, ukweli ndio unaniponza. Si unanielewa? Ukweli ndio unaniponza mimi, mtoto wa familia mama Kizimkazi, na hapa ipo. Ukweli ndio unaniponza kwenye maisha. Mdogo wangu.
Sema hii suti nimeielewa sana Dotto.
Hebu acha kunibwekesha. Uloliacha jamani, bila kusahau kampuni yangu JNM Cargo, tunatuma mizigo, tunasafirisha kwa njia ya maji. Piga simu, tufollow kwenye akaunti yetu, njoo ofisini kwetu Kariakoo. JNM Cargo, jabali la bahari. Ndio kampuni pendwa na ndio inanifanya mimi napanda mandege. Tumemaliza.
Sawa, bana, baada ya Dotto Magari kutoka China, sisi wadogo zake tukaona sio kweli. Dotto anakujaga na vitu vingi pia, anatuleteaga zawadi japo anasema yeye hawezi kubeba mabegi mengi. Tulikuja kumcheki hapa.
Mimi kule sijaenda kubeba zawadi, nimeenda kutangaza kampuni. Sawa? Mimi sie kama wale wanaofiki maisha masikio kama swala. Eti naenda nikuletee nini nini hapa, mbona vipo kwa mama Kizimkazi? Vitu vyote vipo hapa kwenye nchi yetu.
Hivi sasa hivi Dotto ametengeneza maadui wengi kuliko marafiki.
Hilo unaliongea wewe, mimi yote namuona kwangu sawa tu, yake kijijenga adui mwacha ajijenge. Sawa, mimi najiamini bwana. Sawa, mimi mtu wa kuomba dini. Sawa bwana, nasali sana hata ukiniona bweka, lakini mimi nina muda wangu wa kumuomba Allah. Ujue dini sio paka kila mtu ajue. Mimi nina muda wangu wa kukaa kusema sasa nimepumzika na mizunguko yangu, niwajue mabaya na maadui na mazuri, namuomba Allah. Na ndio maana kila siku naamka napata afya njema. Kuomba kwangu mimi sio kila mtu ajue. Uliyojua haya makelele ya mitandao inatosha. Sawa, dini unaweza kukata kwenye gari yako, ukakata kwenye daladala, ukanyoosha tu mikono, ukasoma dua zako za ukweli ambazo Allah atazisikia, anazipokea tayari huko kwenye dini. Dini sio kila mtu aone eti huo unafiki. Unaweza kupanda kwenye daladala yako, alhamdulillah, bismillah, Mwenyezi Mungu, tayari Mungu kakupokea, ufike kwa amani.
Tunashukuru sana Dotto. Nashukuru sana Dotto.
Oya, wema unaniponza, ukweli unaniponza, lakini hauniponzi yani itakukostini, alafu mtapoteza muda wenu, alafu baadaye utakuja kujilaumu. Sawa? Yaani wewe fanya unachojua. Uhuru huu tumepewa binadamu wote. Comment ovyo, andika unachojua. Yaani ndio unazidi kunipa umaarufu. Neno lako wewe baya ndio watu watazidi kumwangalia Dotto kuna nini? Sawa? We msomi, we usosoma, we zero brain, we kichogo, we mwanga. Sogea, sogea. Bana vipi tena babu?
Naomba si tupige basi picha.
Bana, uje tangu nirudi kila mtu anaomba picha. Bana samani we mtu wa Mbeya muuza simu.
Dotto mpige.
Samani, nenda shabiki wa Simba kwanza sitaki muuza simu, vifaa vya simu Mbeya. Nenda na duka lako Shaloni, sijui unauza vifaa vya simu Mbeya, toka toka toka.
Nimekosa nini?
Kwanza shabiki wa Simba sikutaki, nenda.
Sasa
Nenda bana.
Ah, Dotto. Wote kama mashabiki wa simu.
Oya. Wa nini bwana? Mimi niko kampuni kubwa Yanga kwa GSM.
wewe unamuuzia kila mtu, Yanga, Simba wote.
Samani, saa mambo nenda, nenda kwa mnafiki mwenzio Isa.
Eh?
Dotto, pengine shabiki yako naye atakuwa anataka simu,
Eh?
Samani, mimi simu zote gari si magari yangu haya hapa.
anataka gari, umuuzie gari.
Yeye kaja kumuulizia Isa magari yake, toka.
Kwa hiyo unauzia wa timu nyingine, sio wengine hapana. Eh?
Bana, samani, afu nyie Manara mtaniuzi.
Eh?
Siongee na mashabiki wa Simba kwanza.
Eh?
Mtu muuza sasa tu kama nimekutana nao China, wengine wamekuja kufuata makava ya simu wajifanya biashara.
Kwa unabagua?
Sasa makava ya simu nao unaenda China mfanya biashara wewe Mbeya. Kisa shabiki wa Simba, sogea.
Brother vipi?
Ah, poa kabisa.
Ulikuwa na ndoto za kupiga picha na Dotto?
Bana Dotto kanibania bwana, si vipi yani leo yani, sikamkaje yani. Eh? Nashindwa kumuelewa kabisa yani.
Lakini wewe ulikuwa naye muda mrefu hapa, kwa nini usingemuomba picha before interview?
Bana Dotto bwana mtu mkubwa bwana, huwezi ukajichukulia tu picha sijui mara nini, mtu mkubwa huyu bwana. Hey.
Alikuwa analalamika hapa, oh, watu kama nyinyi China wauza makava ya simu ndo mmejaa huko, kava za simu mpaka muende China.
Ah, sometimes Dotto masiara bwana, kwa sababu yeye watu wote wake, watu wa Yanga, watu wa Simba, sijui Mtibwa, sijui Azam, wote wake. Sema ndio hivyo tu basi tu leo basi ndio hivyo kakafirika kidogo, lakini mtu wa watu.
Dotto?
Mtu wa watu bwana, hana baya.
Sasa mpe simu sasa.
Dotto hana baya. Mbona namletea hata makava mazuri anaweka kwenye simu yake, fresh tu mambo yanaenda yani.
Duka lako liko wapi?
Liko Mbeya Mwanjelwa.
Liko Mbeya Mwanjelwa. Sehemu gani sasa tuelekeze?
Mbeya Mwanjelwa, mtaa wa Lungwe Music. Hivi Shalom Kariakoo.
Shalom Kariakoo ndio inavyoitwa.
Bila kuchoka. Yaani Kariakoo ya Dar es Salaam tumehamishia Mbeya.
Kwa hiyo una maduka mawili.
Hapana, hapa Dar es Salaam tu ni kwa ajili ya mambo ya kuchukua mizigo na kupeleka kule, mingine inatoka China, tunaipokea tunaipeleka Mbeya. Kwa hiyo jina la Dar es Salaam Kariakoo hili, yani Shalom Kariakoo manake watu wanaotoka Mbeya au mikoani wasihangaike kuja Kariakoo Dar es Salaam. Yaani hii Kariakoo ya Dar es Salaam tumehamishia Mbeya. Kwa hiyo watu waje Mbeya pale pale, mtaa wa Rungwe Music karibu na kanisa la TG, karibuni pale Mbeya Mwanjelwa. Shalom Kariakoo bila kuchoka.
Bana, nadhani umemsikia Shalom Kariakoo, anawakaribisha kwenye maduka yake ambayo wanauza simu, cover za simu,
Kariakoo.